Mtazamaji popote pale ulipo, ukitazama mkononi mwangu hapa nina chupa ambayo ina maji ndani yake. Maji ni rangi ya njano kwa mtazamo, lakini ndani yake kuna vitu vizito sana ambavyo vinafanywa na maji haya, na miongoni mwa watu ambao wameweza kufaidika, lakini pia kupata shufaa na kupata maajabu makubwa kuhusiana na maji haya ni pamoja na huyu dada ambaye niko naye hapa. Yanaitwa maji ya Fatu, wenyewe wanayaita hivyo. Tuko naye hapa, tutaweza kutuambia ni namna gani maji haya yameweza kumfaidisha. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Zainab
Zainabu kutoka wapi?
kutoka Kisemvule.
Kutoka Kisefule. Leo tunaizungumzia Fatuhu. Wewe haya maji yamekusaidia kwa kiwango gani?
Haya maji yamenisaidia nilipotumia kuyaoga ya maji, akatoka mdudu mkubwa kwenye ziwa langu.
Kwanza nini ambacho kilikuwa kinakusumbua na kimekusumbua kwa muda gani, lakini pia baada ya kuyapata haya maji uliyatumia kwa muda gani mpaka kupata matokeo?
Yaani kifua kilikuwa kinaniuma sana mpaka nikaenda nikakata chembe, kumbe sio chembe. Baada ya kutumia maji haya ndo akatoka mdudu mkubwa kwenye ziwa langu.
Haya maji ulitumia kwa muda gani
Wiki mbili akatoka mdudu.
ndo ukatoka mdudu mkubwa kwenye ziwa lako? Kuna sehemu zingine ambazo labda ulishawahi kwenda kwa ajili ya kutafuta matibabu wakati kwa hicho ambacho kilikuwa kinakusumbua kabla ya kuanza kutumia haya?
Nimehangaika sana, nimehangaika sana. Baada ya kuja tu hapa nimeenda sehemu nyingi sana sana.
Kuna sehemu gani ambazo ulishawahi kwenda? Okay. Sasa unayazungumziaje haya maji?
Haya maji kwa kweli Mwenyezi Mungu ndo anayejua, mimi nishayaona ushuhuda wake.
Lakini pia unamzungumziaje Sheikh Firdaus?
Uko vizuri sana shehe, wanatusaidia sana kwa kweli, watu tuje kwa wingi.
Kuna watu hawaamini hizi dua ambazo anafanyika hapa, lakini pia wanasema anafanya biashara na haya maji na nini. Wewe umeyatumia na yamekupa matokeo. Kipi ambacho unawathibitishia kwa leo kwa mtu ambaye anakutazama hivi sasa kuhusiana na haya maji ya Fatu?
Mimi nawathibitishia kwa sababu nimeona kitu ambacho toka kilipotoka sasa hivi nina amani sana, nina amani sana kwa kweli.
Fanyeni haraka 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 haraka, muda
Na huyo mdudu ilikuwaje mpaka akatoka?
Ilikuwa yani kwenye ziwa tu mara ikachomoza kidude tu hivi, baada ya kukamua hivi ndio akatoka huyo mdudu.
Tufanyeni haraka haraka, muda umeenda.
Alikuwa yuko hai.
Yupo hai, anatembea, anatembea.
Kwa alivyotoka ukamfanyaje sasa?
Ndio mume wangu akamchukua akatoka naye nje huko, naona kaenda kumuua.
Tufanyeni haraka haraka, muda umeenda.
Kwa baada ya hapo ulimpigia labda shekhe kumuuliza au
Tufanyeni haraka haraka, muda umeenda.
Hapana, nilikuwa sina namba yake.
kumwambia? Kwa kumbe hata manake wewe ulichukua maji lakini hauna mawasiliano na shekhe na nini?
Fanyeni haraka haraka, muda umeenda.
Manake wewe mawasiliano na shekhe ulikuwa hauna, ila tu ulikuwa unapata maji unaenda kutumia na anakupa manufaa.
Nakuja tu hapa nachukua maji naenda nayatumia, ndio yamenipa manufaa kama haya.
Fanyeni haraka haraka, muda umeenda.
Haya, nikushukuru sana dadangu.
Haya, asante.
Mtazamaji popote pale ulipo, kama ambavyo unamtazama huyu ndio miongoni mwa wale ambao wameweza kupata matokeo chanya ya maji haya ambayo yanapatikana hapa katika kituo cha Firdaus Dua Center. Anakuambia alikuwa anasumbuliwa na matatizo mengi, alifikia mpaka hatua umesema alienda kukatwa, ameenda kukatwa chembe, lakini kumbe tatizo
Chembe.
Tufanyeni haraka, muda umeenda jamani.
lilikuwa sio hivyo. Baada ya kutumia maji haya, kuna mdudu mkubwa anakuambia alitoka katika ziwa lake, na toka siku hiyo, baada ya mdudu huyo kutoka hadi leo anajihisi yuko safi na salama.
Tufanyeni haraka, muda umeenda.
Kwa hiyo na wewe kama bado kuna vitu ambavyo vinakusumbua, haujachelewa bado, jaribu kufika katika kituo cha Firdaus Dua Center, kituo ambacho kinapatikana Kongowe kwa Mkorea, popote pale unapotoka katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia na nje ya jiji la Dar es Salaam.
Nuia nuia kabla hajafika hapa. Ukifika hapa unaweka tu na kwenda kwa
Panda gari mpaka Mbagala, ukifika Mbagala panda gari ambazo zinaelekea maeneo ya Kisemvule, mwambie konda naomba msaada kwa Mkorea.
unakanyaga hapo katika
Ukifika hapo ukiuliza tu kituo cha Dua Firdaus Dua Center, basi utafika kwa uzuri kabisa.
hapo katika duara hapo.
Mimi naitwa Mari Salum, hadi wakati mwingine, endelea kuiamini channel ambayo unaitazama hivi sasa. Hadi wakati mwingine, chao.
Fanyeni haraka